Naitwa James.
Unaitwa James.
James Kwetea K Aziz Ki wa Mwanza.
Wewe ndo Aziz Ki wa Mwanza.
Yaani unaposikia kwamba Aziz Ki wa Mwanza ndio mimi hapa.
Ndo wewe.
Ndio mimi.
Master Key. Master Key.
Key, yes, Stefano Master Key.
Bwana, umeanza lini haya masuala kwa bwana wewe unafanana na Aziz Ki? Hizo harakati zimeanza lini?
Tangu kipindi wanamsajili kutoka ASEC.
Tangu anatoka ASEC.
Yani pale tu anafika mimi namuona, huyu mbona ndugu yangu jamaa, mbona nafanana mwenyewe nikajihisi, ndio mimi.
Wewe mwenyewe ukamwona kama mimi huyu.
Mwenyewe nikashtuka, vipi huyu sio ndugu yangu huyu? Au nimuulize vizuri mama yangu. Mama akasema mama hadi nikajiuliza baba mmoja au tofauti.
Tutamuona leo Sawa sawa. Kwa kiasi gani wewe unamkubali bwana Mwamba kutoka Ouagadougou?
Mimi yule namkubali tangu anafika, tangu namuona yuko ASEC kipindi kile anaichapa makoro pale. Nikajua huyu ni mwamba.
Unamkubali hivyo.
Namkubali sana.
Sawa sawa. Muonekano wako ambao unafanana kwa kiasi fulani na Stephane Aziz Ki, kuna impact yoyote nje ya uwanja unakutana nayo, yani zile bugs za hapa na pale, bwana mnamuona yule? Ushakutana nazo sana hizo eh?
Sana nyingi sana, hata nikipita wachana niita, wewe njoo, una ndugu na Aziz Ki? Nikamwambia, bwana baba mmoja mama tofauti.
Na wewe unawaambia hivyo, wanachukua pointi 3.
Point 3 mapema.
Kwa kiasi kuna tukio ambalo unaweza ukalisahau kutokana na kufananishwa na Aziz Ki ambalo limetokea katika maisha yako?
Ndio kipindi niko pale Mwanza kati Kariakoo pale mjini tukimwa.
Dar es Salaam hiyo au? Hapa hapa Mwanza.
Pale Mwanza.
Kumbe Mwanza hii na Kariakoo hiyo eh?
Na Kariakoo kubwa mno ndio.
Kubwa mno. Bwana we.
Pale sasa ndio mara ya kwanza tukio ambalo sifahamu, ambalo sitasahau. Pale ndio kwanza kunifananisha kwa Aziz Ki sasa.
Ndio.
Kwamba wewe ni ndugu yako. Nikamwambia na mimi ndugu mimi mwenyewe na hamu nataka nini nikutane naye.
Watu wanakuuliza hivyo.
Na hamu sana.
Wanatamani kukutana na Aziz Ki.
Nataka nikutane naye anione, tuonane, tuulizane vizuri labda ni ndugu. So unajua mababa zetu hao wanatembea sana.
Ulishawahi kuonana naye au hata kumuona tu hivi kwa moja kwa moja, sema live ile bila chini?
Sijawahi live bado sijawahi kukutana naye live.
Kwa leo natamani umuone live leo.
Natamani nikutane naye live.
Okay.
Na upige naye picha. Mwombe upige naye picha.
Kapendeza. Na anasema apige naye picha
Apige naye picha huyu.
Nataka nikutane naye.
Sawa sawa.
Yuko vizuri.
Anafanana mwamba.
Sawa sawa.
Mwamba anafanana kweli kweli.
Kama kuna uwezekano wowote nataka nikutane naye kwa leo.
Ukikutana naye utaweza ngeli? Ngeli inapanda.
Napana kidogo, wastani.
How are you?
I'm fine.
Isije kwa watu am fine eh?
Msomi huyu aweza ka
Utamwambia nini bana baada ya kukutana na Aziz Ki?
Nitamwambia.
Unatamani baada ya kushakutana naye utamwambia nini?
Nikishakutana naye natamani niongee naye mambo mengi. Maana mimi nataka nikutane naye bwana, nieleze mambo yangu, maisha yangu yalivyo. Kama vile.
Wewe ni mkazi wa hapa Mwanza eh?
Mkazi hapa Mwanza.
Boni here here wanasema.
Yes. I'm here.
Sawa sawa. Leo mwamba wa Ouagadougou ama pacha wako anacheza leo dhidi ya Singida Fountain Gate.
Leo anacheza.
Unaona leo timu yako
Leo timu yangu ya ushindi lazima.
mbele ya Singida.
Sisi hakuna mpinzani, sisi wananchi tunatesa. Sisi wananchi hakuna kutuzuia.
Yaani nyinyi hakuna wa kuwazuia hili.
Hakuna kuzuia hili kombe letu. Hii kombe letu la kwetu.
Ni la kwenu kabisa.
mpasuko wa Simba tarehe 20.
Tarehe 20 hapo tunaenda kutangaza ubingwa tu.
Tarehe 20 ndio mpasuko wa Simba.
Mapema.
Watu watabeba mabakuli watarudi nyumbani kwao.
Mapema tumeshamaliza.
Sawa sawa. Vipi kwa upande wa pacha wako sasa Aziz Ki?
Pacha yangu yani mimi namuombea.
Anafukuzana unajua na Faisal Salum Abdallah Feitoto kwenye ufungaji.
Huyu atumtambui.
Huyo mwamba lazima apite.
Unadhani mwisho wa siku Feitoto anaweza akampiku pacha wako Aziz Ki?
Leo kuna goli lake hapa mapema. Leo.
Anapiga hizi.
Kuna goli lake hapo, utaniambia baada ya mechi kuisha.
Leo anapiga hizi.
Mwamba katabiri goli moja.
Leo anashinda.
Anashinda leo.
Kwa hiyo anazidi kumhenyesha Faisali.
Anapiga hizi. Goli mbili.
Anazidi kuendelea tu kusonga mbele.
Haumuoni Faisali akija kumzimisha zimisha Aziz?
Hakuna mpinzani yule, hakuna mpinzani. Hii Singida.
Lakini anapiga magoli ya hatari Feitoto.
Wote niambia. Fei wapi? Goli yale, angalia goli la Azizi pale. Muuliza Manula paka sasa hivi salamu anazo. Alienda kuumia nyonga mazima kabisa mpaka leo hatujamuona.
Mpaka leo.
Shuti tu ya Aziz Ki.
Bwana, kila la heri.
Haya.
Mimi nikutakie bwana ukutane naye.
Asante sana.
Haya haya.
Haya.
TV3. TV3. Game on.